Neno la uzima ni kiongozi wetu.
Karibu katika usomaji wa Kesha la Asubuhi, na kichwa cha somo kinasema jiwe lililokataliwa, Oktoba 15. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa kutupatia wasaa huu. Tusaidie tuelewe ni nini ambacho unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Matendo 4 fungu la 11. Imeandikwa, yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa ujasiri mtakatifu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Petro alitangaza bila woga, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israel ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mtu mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Utetezi huu wa kijasiri ambao katika huo Petro alitangaza kwa ujasiri mahali alipoutoa, uliwaudhi viongozi wa Kiyahudi. Walikuwa wamedhania kuwa wanafunzi ambao walikuwa tu wavuvi wa samaki wasiokuwa na elimu wangeingiwa na hofu na kuchanganyikiwa walipoletwa mbele ya baraza la Sanhedrin. Lakini badala yake wanafunzi walisema kama Kristo alivyokuwa akisema, kwa nguvu yenye ushawishi iliyowanyamazisha maadui zao. Kulikuwa hakuna kiashiria chochote cha hofu katika sauti ya Petro alipotangaza kumuhusu Kristo. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Petro alitumia hapa lugha ya picha iliyofahamika sana kwa makuhani. Manabii walikuwa wamemzungumzia kuhusu jiwe lililokataliwa na Kristo mwenyewe. Akiongea wakati mmoja na makuhani na wazee alisema, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukaye jiwe juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki. Makuhani waliposikia maneno ya Petro yasiyokuwa na hofu, wakawatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Yesu. Kuhusu wanafunzi, baada ya badiliko la sura ya Kristo, imeandikwa kuwa mwishoni mwa mandhari hii ya ajabu hawakuona mtu isipokuwa Yesu peke yake. Mathayo 17 fungu la 8. Yesu peke yake. Katika maneno haya ndiko kuna siri ya maisha na nguvu iliyokuwepo katika historia ya kanisa la awali. Wanafunzi waliposikia maneno ya Kristo kwa mara ya kwanza, walihisi hitaji lao la kuwa naye. The Acts of Apostles, ukurasa wa 63 na 64. Tafakari zaidi. Nawezaje kumfanya Yesu peke yake kuwa kanuni ya mwongozo wa maisha yangu? Huu ndio mwisho wa somo letu katika siku hii ya leo, na tunapofunga tupate ombi. Baba yetu, tunakushukuru kwa ukuu na wema wako. Tuwezeshe haya maneno yayabadilishe maisha yetu, katika jina lako Yesu Kristo, amina.